Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Baada ya kikosi cha Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika dakika za mwisho jana dhidi ya JKT Tanzania, gumzo kubwa na kuhusishwa na dakika 7 za mwisho zilizoongezwa na mwamuzi wa mchezo huo. Karibu sana niweze kujuza gumzo hili limeibuliwa na kina nani, kwa nini na haswa ni sababu gani ambazo zimepelekea paka sasa imekuwa ni swala la uzungumzo mjini kuliko lolote lile. Lakini nitakuletea pia kumbukumbu kuhusiana na timu ambazo ilishai kuongezewa dakika 7 ikiwemo Young Dar es Salaam Africans. Nitakwambia ilikuwa inacheza na nani katika mchezo gani na takwimu zote pia nakuletea kupitia hapa Dream Online TV. Back to the business, much respect kwa mwanangu Real Boy Ever pamoja na Ray Kavishe. Hii ni taarifa nyingine kwa wakati mwingine tena na kujuza. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Simba iliibuka na ushindi huo kupitia bao la Hassan Dilunga HD lilofungwa katika dakika ya mwisho kabisa, zikiwa zimeongezwa hizo 7 ambazo zimeleta hoja kubwa haswa kwa mashabiki wa upande wa pili ambao ni Young Dar es Salaam Africans, watoto wa Jangwani. Ikiwa ni hii inayozungumza kupitia mtandao wa kijamii na vijiwe mbalimbali, kumeonekana mashabiki wengi wa Yanga wakihoji imekuwaje mechi hiyo iongezwe dakika 7, wengi wao wakiamini hazikuwa ama hazikustahili kuweza kuongezwa. Asilimia kubwa wamesema kuwa ni kama kulikuwa na upendeleo wa kuitafutia Simba matokeo, wakiamini mechi ilikuwa ikimalizika kwa matokeo ya 0-0. Lakini kumbukumbu sasa zinatutuma na kumbukumbu zinarudisha nyuma kwenye mchezo dhidi ya Lipuli ambako Young Dar es Salaam Africans na wenyewe pia katika mchezo huo uliongezwa dakika 7. Lakini pia ikumbukwe kwamba mchezo wa soka zinapoongezwa dakika zinaongezwa kwa timu zote mbili, sio timu moja ama timu ya upande mmoja, kwa sababu dakika 7 zilizoongezwa ni kwa ajili ya timu zote kucheza, si kwa kamba labda ni upande mwingine. Hili nimeliweka sawa kidogo. Lakini pia ikumbukwe Lipuli dhidi ya Yanga wenyewe pia waliongezewa dakika 7, na kwenye mchezo huo mambo yakaenda hivyo kwamba Yanga walifungwa katika mchezo huo ambao uliongezwa dakika 7, mambo yakakaa vizuri. Sasa kwa sababu ya Simba kuongezewa, wamekuwa wakihoji kunako sehemu mbalimbali kuhusiana na kwa nini na ni nini ambacho kimesababisha haya yaweze kutokea, lakini yote kwa yote ni sehemu tu ya mchezo na kulikuwa na upotezaji wa muda katika dakika 90 za awali, la yote ndio yalisababisha haya. Malalamiko hayo yamekuja ikiwa Simba na Yanga zinawania ubingwa wa ligi kuu bara, huku wekundu hao wa Msimbazi wakiwa bado na viporo vya mechi zao wakielekea kuvikamilisha na kuweza kuvimaliza na kushinda katika michezo yote mbili. Imeonekana kwamba wakifanya vizuri na mengine mbalimbali. Goli la Hassan Dilunga dakika za nyongeza limeibua sintofahamu katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kumbukwe yote haya yameandikwa. Lakini Haji Sunday Manara kama ilivyo kawaida hakukaa kimya. Aliamua kuweka jambo kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwakumbusha Young Dar es Salaam Africans katika mchezo wao dhidi ya Lipuli ambao waliweza kufungwa na kuposti picha ikionyesha dakika 7 za nyongeza katika mchezo huo na ambazo pia zilisababisha gumzo kunako mchezo dhidi ya Simba. Lakini wenyewe pia Haji akaamua kuwakumbusha kwamba na wenyewe walishai kuongezewa dakika 7 kama hizo dhidi ya Lipuli, na alichokiandika baada ya kuposti picha hiyo ni hichi hapa: ogopa teknolojia, upuuzi ni kusema eti Simba imependelewa kisa imeongezewa dakika 7. Guys, dakika hufidiwa pale waamuzi wanapoona muda uliopotezwa isivyo uwanjani. Nimeletea hiyo ili tuwe na kumbukumbu. Ameweka picha hiyo kwamba amewaletea picha hii ili iwe na kumbukumbu pia. Mliongezewa dakika ila ndio hivyo, mkaaminiwa na mkapigwa kimoja. Akaandika kamwene cha ukucha. Haya ni miongoni mwa maneno ambacho ameandika haya Haji Sunday Manara kuelekea katika gumzo hili ambalo bado linasambaa katika vijiwe mbalimbali, lakini sehemu mbalimbali pia na mijadala mbalimbali imekuwa ikiandikwa mitandao ya kijamii na sehemu nyingine limekuwa likijadiliwa kwa staili hiyo hapo. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane hivyo tupeane taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante.